Maadhimisho haya yana maana kubwa kwetu. Kwanza kwamba sisi wenye chimbuko la lugha tumetambuliwa kimataifa na kwamba shirika la Umoja wa Mataifa limeweka siku maalum ya kuadhimisha Kiswahili, tukitambua kwamba ni lugha ya kwanza Kiafrika kutambulika katika ngazi ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kwa sisi kwanza ni heshima kwetu kwa taifa letu, lakini pia ni kuinyanyua pia hadhi ya Tanzania, hadhi ya Afrika Mashariki, hadhi ya maeneo yale ambayo Kiswahili kinasemwa, na kwamba sasa Kiswahili kitasemwa kwa upana zaidi, tukielewa kwamba hata nje Ulaya na Marekani watu wanasoma sana Kiswahili. Sasa kuwekwa siku hii maalum ya kimataifa ya kukitambua Kiswahili itafanya watu wakisome sana Kiswahili. Kwa hiyo kwa sisi siku hii ina maana kubwa kwetu, ina maana kubwa kwetu, na kama mnavyoona tumejipanga vizuri kuiadhimisha siku hii ya Kiswahili.